Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Magharibi, na katika saa 2 kamili majira ya Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo na karibu kwa habari za Magharibi jioni, Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2025. Jina langu ni Tebranford Namure. Na mtazamaji, tuanze taarifa zetu jioni ya leo na taarifa kwamba shirika la mawasiliano la Safaricom limeendeleza mikutano yake ya kusherehekea miaka 25 tangu kuzinduliwa kwake humu nchini Kenya. Hii leo wengi wa wateja katika mji wa Bungoma wamejishindia zawadi za aina tofauti ikiwemo mavazi na vyombo vya jikoni katika sherehe zilizojaa burudani kwa wateja wa Safaricom. Mwanahabari wetu Jacob Macheso alihudhuria hafla hiyo mapema leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Safari ya shirika la mawasiliano la Safaricom iliyoanza miaka 25 iliyopita imekuwa na mengi ya kujivunia, kuu mno likiwa nafasi ya kuleta tabasamu kupitia huduma bora kwa zaidi ya nyuso milioni 50.
Ya mikono, kwa ishara ya mikono na nuru. Huyo ndio nambari moja wetu.
Leo hii shirika hilo limejumuika na baadhi ya wateja wake mjini Bungoma kupitia shindano la Shangwe at 25.
Ilikuwa ya
Katika shindano hili litakalodumu kwa zaidi ya mwezi mmoja na kufanyika katika kaunti zote nchini, baadhi ya wateja wameeleza furaha yao baada ya kujishindia zawadi mbalimbali kwa kutumia huduma za Safaricom zikiwemo za M-Pesa, kununua data za mtandao na kutumia pochi la biashara.
Kwa kulipa bodaboda, kwa kulipa pochi.
Jambo, nashukuru Safaricom kutuletea promotion huku. Tunasherehekea 25 years and 50 million users na nimejishindia hapa gas kama mnaweza ona. Langu ni kwa ajili wengine waendelee kutumia M-Pesa, kulipa kwa pochi, kununua bundles through Beehive kwa majenzi, kulipa through till na anything services use M-Pesa.
Majina anaitwa Haji Ramadhan. Niliweza kujishindia leo fridge kutoka Safaricom at 25, and what I did ni to buy credit via M-Pesa, paying bills via M-Pesa, sending money M-Pesa. That's what I did, and I won a fridge. You can see here, it's a fridge. I only feel overexcited about this gift from Safaricom, and I will continue using Safaricom as my network and internet. I really thank Safaricom for this occasion.
Ya Biketi, nimefurahia, nimeshinda beli ya unga. Mimi mostly Safaricom natumia kwa M-Pesa, kulipa na pochi, buy goods and services.
Msimamizi wa shirika la Safaricom katika kaunti ya Bungoma ameeleza safari ya Safaricom, akieleza juhudi za shirika hilo kuepusha wateja wake na ulaghai ambao huendeshwa na wahalifu. Richard Mumachi akiwataka Wakenya kuwa macho na kutoshiriki jumbe zao muhimu na watu wenye nia mbaya.
Mimi ndo nasimamia Bungoma Territory, tunashikana kati ya Bungoma County. Yeah, so nataka kushukuru wakazi wa huku kwa kujitokeza kwa wingi ili tusherehekee pamoja miaka 25. Yeah? Venye mmeona watu wameshinda. So kutoka hapa tunaenda Kanduyi, kutoka Kanduyi tunamalizia Kimilili. So mwambie wenzenu watufuate, watafute hiyo green box waweze kuwin. Tofauti tofauti. Kutoka hapa tunaenda Kanduyi, kutoka Kanduyi tunamalizia Kimilili. So mwambie wenzenu watufuate, watafute hiyo green box waweze kuwin. Tofauti tofauti. Na mtu yoyote huko nje asikwambie leta simu yako nishike, jifanyie kila kitu kwa simu yako. Mtu asikwambie weka pini ndio win kwa Shangwe. Venye Shangwe iko, mtu ana earn entries. Sawa sawa. Ukituma pesa una earn entry, unaingia kwa draw. Ukinunua bundle ya kupiga simu, so mnajua ofa moto, unaingia entry. Ukinunua airtime, ununue bundles ya Beeline ama data bundle, unaingia entry. Hiyo entry sasa zinakusanyika yote, unaingia draw. Hakuna mtu anafaa kuwa anatembea kwa soko kwa soko akiambia watu amewin kitu yoyote.
The campaign here. So today we have a campaign that is
Sasa kumekuwa na matapeli wengi tunakubali, lakini kwa sasa hivi Safaricom wameweza kupeana laini ile ambapo ukitapeliwa unaweza piga simu ama unaweza tuma ujumbe Kama ile laini yetu ya 333, kama unapokea ujumbe ya kulagawiwa, huwa tunawaambia wateja wetu kwamba uforward hiyo ujumbe kwa 333 ili watu wetu wa fraud ile department iweze kushughulikia hiyo namba na waweze kufuatana nao waweze kushtakiwa.
Nixon Wafula ambaye ni ajenti wa Safaricom ameungana na Dorothy Nyongesa kueleza sababu zinazowafanya watumie mtandao wa Safaricom katika biashara na maisha yao ya kila siku.
Nixon Wafula, mi ni agent wa Safaricom na Safaricom ililetwa kwa ajili ya makastoma zetu, na Safaricom imerahisisha vitu mingi sana kwa ajili ya mtandao. Network yake iko sawa, ukitumia kwa data iko sawa sana.
My name is Doreti. Leo tuna celebrate Safaricom at 25. I'm a business owner in Bungoma. I sell perfumes hapo at Bungoma Perfumes. So kitu chenye nafurahia about Safaricom is that natumia pochi la biashara. Customers wangu wakilipa pia kwa till, unapata customers are not complaining about the transaction fees. They are happy.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, mimi ni Jacob Macheso.
Enda kuinvent chakula kidogo.